Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Ndugu yangu Muislamu na inaangalia na hata usiokuwa Muislamu, ni kipindi kingine tena kitukufu kinachozungumzia tiba. Uislamu umekamilika idara zote katika tiba, afya na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Leo tutazungumzia maradhi yanayotokana na shetani aliyelaaniwa na Mungu, shetani ambaye amekuwa akitesa watu wengi, na bahati mbaya jamii kubwa imeshindwa kupata ufumbuzi wa matatizo yao. Na duniani popote ulipo unaweza ukatupigia simu kwenye YouTube yetu, simu yetu kutumia WhatsApp, ukiwa Afrika Kusini, ukiwa Uarabuni, popote Omani, Dubai, Saudi, Qatar na maeneo mengine, ukiwa Ulaya, nchi yoyote, wallahi tutakuletea sisi dawa zetu, au hatutumii dawa za kishirikina. Sisi tunatumia mafuta ya hatari sana ambayo Mungu mwenyewe ameshazungumza. Na nikuzungumzia kwamba shekhe, usikate tamaa. Nabii Ayubu aliugua. Ayubu aliyekuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu aliugua. Ayubu alifika mwili wake ukaoza. Ayubu alipewa mitihani na shetani, lakini Ayubu ikafikia Mwenyezi Mungu akamponya. Na hakuna nabii aliyepata maradhi au binadamu mpaka dunia itakwenda mwisho aliyepata taabu ya maradhi kama Ayubu alayhi salatu wasalam. Sasa isije kuwa wewe Muislamu, hata usiyekuwa Muislamu, wewe tupigie simu. Tumekuwa tukiwasaidia watu wengi nje ya nchi wanapona. Sasa utajuaje kama umeumia au una maradhi ya kishetani? Dalili ya kwanza, unaweza kuwa unaota mara kwa mara unalishwa vitu usingizini. Hiyo ni ndoto, unaota unalishwa vitu, wewe ujue kwamba una shetani wa kijini au una sihiri mwilini mwako, uchawi uko na unaweza ukakutesa. Lakini tatizo baya ni kwamba mtu anaweza kawa na uchawi alafu badala ya kujitibu kwa tiba za kisheria anakwenda kupiga ramli na kwenda kwa wachawi. Dalili ya pili ya mtu mwenye uchawi mwilini au jini, wakati mwingine unakuta asubuhi umechanjwa chale mwilini au una mikwaruzo ndani ya mwili wako. Dalili ya pili, unaweza kuota unafanya mapenzi na watu au wanyama, yani unafanya tendo la ndoa na mtu au mnyama. Unaweza kuishi mwilini wako una vitu vinatembea kama vile siafu ndani ya mwili. Dalili nyingine, kuishi ganzi na kichwa upande mmoja kinauma sana kisichopona. Kichwa kwa kinauma sana upande mmoja na hakiponi. Hizi ni dalili ndugu yangu Muislamu za mtu aliyeathirika na jini au uchawi. Na hata kama ni Muislamu usiwe Muislamu, haya mambo yanaweza kukudhuru. Na popote uchawi unaweza kukudhuru, uwe Marekani, uwe Ufaransa, duniani popote. Na mchawi akimbiwi, ila mchawi anaziwiwa kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu waelewe, si kila anayeweza akasoma maneno ya Mungu anaweza akamtolea mtu ushirikina mwilini. Never. Kwa hiyo nasema hili kwa lengo zuri sana, kwa nia nzuri sana. Mafuta haya ni mafuta mjarabu kabisa kabisa kabisa. Watu mlioko nje ya nchi, nataka niwape ofa kwa wiki hii moja. Naomba mnielewe mlioko nje ya nchi, kwa sababu watu wengi wanafikiri tunafanya mambo kwa kutafuta pesa. Sisi tupo kwa ajili ya kuwatibu watu maradhi ya kiroho na maradhi ya kimwili. Kwa sababu ndugu zangu, ukisema uweke gharama kubwa sana, wallahi watu wanaougua wengi ni maskini. Wanaougua wengi maradhi ya kishirikina ni maskini. Tajiri haugui, tajiri anakufa tu. Tajiri akiugua tu kidogo anaweza kutafuta tiba popote duniani akatibu au akadefense maradhi yake. Lakini wanaougua maradhi haya ni maskini. Sasa watu wengi wanafikiri tunapotangaza haya mambo, wengine wanaingia kila wanataka mapesa tu hao, matapeli hao wataka. Hatuendi huko. Mimi private, mimi binafsi personal, Mr. Mwaipopo, mimi nilikuwa ni Mkristo na naujua Ukristo, na hakuna dini ambayo unaweza ukapata hela za ujanja ujanja za kuwalaghai watu. Wallahi, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, ndani ya kanisa ningetaka hata leo naweza nikaanzisha kanisa na nikawa multi billionaire. Nikawa multi kwa sababu Biblia naijua na Ukristo naujua. Naweza nikaanzisha nikafungua uwanjani watu wakaja, lakini kwa nini nifanye dhuluma ya mchana kweupe? Kesho kwa Mungu kuna kufa. Na tutaka nikwambieni kwamba tunafanya haya kwa kuwanusuru Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, binadamu tanaadhirika. Watu mlioko Ulaya mnaumwa asilimia kubwa, maisha yenu yanavurugika, mtu anapata pesa haikai, anakuwa anapata maradhi yasiyotibika, akitafuta pesa haipati, au akipata pesa haikai, au jamii inamchukia, anaota mandoto ya kutisha usiku, maumivu makali ya mwili, miguu kufa ganzi, yani anakuwa kama vile mtu kapoteza mwelekeo wa maisha. Akiwa mwanamke hawezi kukaa na mwanaume, akiwa mwanaume hawezi kukaa na mwanamke, Maisha yake yote yanaharibika kwa sababu ya shetani, sihiri na uchawi kuwemo. Sasa labda niwaambie kwamba haya mafuta unapaka asubuhi na jioni kila siku enda kwa Mungu, na kama una sihiri ile kwa tumboni unakuwa unakunywa asubuhi na jioni kijiko. Lakini nitakwambia kitu kimoja, kuyatuma mpaka ulipo kwa DHL inakaribu karibuni $100 kwa DHL. $100 ukituma hiyo ni kwa ajili ya kukutumia tu, wala usifikiri unanipa mimi Mwaipopo, unipi mimi. Lakini mafuta haya mimi nitakufanyia kwa bei nafuu kabisa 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 kabisa. Lakini mtu ulioko Ulaya, kwa sababu hii sio biashara, usifikiri kukuletea mpaka Ulaya. Tunapokuambia kukuletea kwamba yatakuja tu bure, hapana. DHL peke yake ni $100, $100. Na unapotaka kutumia, watu wengi tunashindwa kuwa wa kweli, ndipo tunapofeli. Mtu anamwambia utapona, atapona huyo mtu ana shetani wa aina gani? Ana uchawi wa aina gani? Lazima unaponitaka hii huduma, kwanza unipigie simu uniambie, Sheikh, mimi nasumbuliwa hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nitajua huyu ni jini mahaba, huyu ni jini subiani, huyu ni makata. Kwa sababu unaweza kuona jini mmoja anaitwa jini kifafa, ukianguka unakauka kama vile ugonjwa wa kifafa kabisa, huyu jini kifafa. Jini maiti ukianguka unakauka kama vile mtu maiti kabisa, mpaka watu wasema mtu amekufa, kumbe ni maiti. Kuna mtoto mmoja Arusha nilimkuta yeye akianguka anaweza kakata siku 5 kama maiti, mpaka baka anasema amekufa. Huyu ni jini maiti. Unaweza kuwa na jini kichaa, unakuwa kama vile kichaa. Unaweza kuwa na jini wa zinaa, jini kahaba, yani jini mzinifu. Wewe unakuwa kila siku wewe ni mzinifu tu. Una uwezo wa kulala na wanawake hata watatu hata wanne, unaweza kulala na wanaume watano mpaka sita, mpaka unashangaa. Kwa haya mambo kama myajui, tuulizeni. Ndio maana namba zetu za simu tunaweka hapo chini, mtafahamu mengi sana. Kwa hiyo uwezo ukamtoa mtu jini, na kwa pieni kwa dini ya Mungu mtadanganywa sana. Uwezo ukamtoa mtu jini kwa kichupa kimoja cha mafuta, uwezi. Sasa nakupeni ofa wiki yote, unaanzia kutumia karibuni kuanzia kwanza chupa tano. Chupa tano. Chupa tano. Na kila chupa kwa mtu aliyoko nje ya nchi tutampatia kwa $20 tu. $20 ni hela ndogo sana kwa gharama na thamani ya maradhi ulionayo. Lakini kwa kuanzia unaweza kuanzia chupa 5 mpaka 10. Yaani ndio ukweli, sitaki kuficha. Kuanzia chupa 5 mpaka 10. Kwa hiyo ukiwa na $200 unaweza kupata huduma vizuri kabisa pamoja na kusafirisha. Hiyo $100 usifikiri nachukua mimi, ni kwa ajili ya kusafirishia tu. Hiyo $100 nyingine ndio tunakufungia mafuta yako ukajaribu kutumia, na inshallah kwa ajili ya Mungu utapona. Kwa wale usiwe na wasiwasi sheikh wangu kwamba ni mamilioni ya hela, hatupo kwa ajili ya kupiga hela za watu wala kuwatapeli watu. Kwa ukiona kipindi hiki nipigie simu, inshallah mimi nitakutumia mafuta. Namba yetu ya simu inapita hapo chini. Wewe piga kwa kutumia WhatsApp, huwa sizimi data na nitakupa huduma bila wasiwasi. Watu mlioko Tanzania, mimi naomba niombe, kwa sababu Tanzania wengi tunakuwa ni wasumbufu tu. Sisi tuko Buguruni hapa Sheli, ukifika Buguruni Sheli, njoo moja kwa moja mpaka msikiti mdogo hapa hapa ndipo ofisi yetu ilipo, tutakupa huduma. Sasa kuna watu wengine kila unapomwelekeza anataka kulalamika kwenye simu. Simu sio sehemu ya malalamiko, tunatoa hizi simu ili watu wajue tuko hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri inaeleweka vizuri sana. Kama unaishi unayo maradhi ya kijini, jini anaweza kukuletea hata maradhi ya figo, kisukari, pressure. Lakini mimi sitibu sukari. Na kuna wengine wanashindwa hata kufanya tendo la ndoa, nguvu za kiume zinakwisha kutokana na mashetani na uchawi. Au tutawapa huduma hii ya mafuta. Na mafuta haya mtu mchawi au aliolewa pombe mwanamke ambaye katika siku zake asiyapake mpaka awe tohara. Nafikiri nimeeleweka vizuri sana. Ushirikina upo na maradhi yapo ya kijini, na unaweza ukajikuta wewe unateseka, maisha yako yanavurugika, mpaka watoto wako hawakuheshimu, familia yako yote inaharibika kwa sababu ya ushirikina uliokuathiri mambo yako. Unaweza kuwa wewe unapata pesa, unasikia kiuno kizito, miguu, kichwa kinakuwa kinauma sana kwa sababu ya tatizo. Unaweza ukafikia hata una ofisi, unafukuzwa ofisini, ondoka. Unaweza ukajikuta unapata pesa, unaishia kwenye pombe, unagawa, watoto wako wote wanakuwa mateja, wauza unga, wavuta bange, wauzaji wa kokeni. Haya yote yanawezekana, na kwa uwezo wa Mungu inshallah biidhnillah yakaondoka yote. Ndugu yangu Muislamu, nimetoa huduma hii kwa muda mrefu Na watu wengi sana wanapona. Sitaki nikudanganye, na naomba kabla sijakutumia nipigie simu. Usiniulize mafuta bei gani, mimi siuzi mafuta, mimi nafanya tiba. Alafu baada ya hapo inshallah utatumia jina lako, tutafanya dua. Hiyo dua ni kwa ajili ya kumwomba Mungu sasa alifanyie wepesi jambo lako. Na dua ina mambo matatu. Kwanza Waislamu lazima tujue ina mambo matatu la dua yoyote duniani. Jambo la kwanza, inapoombwa dua ni kukubalika. Mungu unaweza kuomba akakubali. Jambo la pili, unapoomba dua kuna kutokukubaliwa, kukataliwa kabisa. Jambo la tatu, kucheleweshwa. Mambo matatu lazima uyategemee. Usilazimishe unapoomba, sababu dua ni maombi, namuomba Mungu. Kwanza tuombi dua, dua iombwe, anaombwa Mungu, ila sisi tunasoma dua. Sasa naomba dua, unaombaje dua? Dua ndio unaiomba. Sema unasoma dua kumuomba Mwenyezi Mungu. Sasa tunaposema kumuomba Mungu ni maombi baina yako wewe mja, unakuwa mnyonge, unajidhalilisha mbele ya Mungu ili Mungu ayapokee yale maombi yako. Sasa watu wengi wanafikiri kila unapoomba lazima upewe muda huo huo. Mungu anaweza kukupa kwa sampuli nyingine. Mfano nimalizie. Unaweza kuwa unaomba watoto wanaume watupu, Mungu nipe watoto wa kiume. Nimezaa wa kike sana, naomba wa kiume. Wallahi Mungu akakunyima mtoto wa kiume. Asikupe kabisa. Na Mungu amekusikiliza dua yako, maombi yako. Lakini Mungu akaja akakuletea muujiza, ukazaa watoto wa kike watupu, wakaolewa na watoto wa kiume walioshiba dini, wenye kujua dini, wenye kufuata dini. Wale watoto wakioa watoto wako wa kike wakaja wakakutunza wewe wakwe zako kuliko hata mtu aliyekuwa na watoto wa kiume. Yeye aliyezaa watoto wa kiume wake wote wakawa mateja, wavuta bange. Wewe uliyezaa watoto wa kike wakaolewa na vijana ambao wanajua dini, wakakutunza wewe baba mkwe au mama mkwe kuliko wale watoto uliozaa. Mpaka watu wakasema, angalia mwenzetu alizaa watoto wa kike lakini mashaallah wameolewa na watoto wanaojua dini, angalia wanavyomtunza ule mzee. Kwa hiyo Mungu anaweza akaleta malipo kwako, akaleta nusra kwako kwa design nyingine. Sio lazima unapoomba mtoto wa kiume akupe wa kiume. La, huu ndiye Mungu. Unaweza kuomba Mungu nipe pesa, Mungu akakunyima pesa kwenye biashara, akaja akakupa gari au nyumba, ukapata zaidi ya kile unachokiomba. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa kwa design yoyote ile. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalize niseme kwamba uchawi uko, wachawi wako wanatesa watu. Inshallah, ukiwa na tatizo lolote tupigie simu, $20 kwa chupa moja, hata huwa Ufaransa, popote duniani tumetumia, watu wengi wamepona. Wewe usikate tamaa. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atupe kheri kwa kila mtu anayeumwa, ajalie nchi yetu amani na utulivu, awajalie viongozi wetu wa kiserikali bara na visiwani kupa afya njema inshallah, na masheikh wote waliotoka magerezani, walioko magerezani, Mungu awape afya, na inshallah Mungu atujalie tuwe kitu kimoja, na Mungu atusababishie maisha yetu yaende sawa, na kila mwenye maradhi Mungu amondoshe maradhi. Kwa haya machache utanipigia simu kwa WhatsApp yangu au SMS, mimi nitakujibu vizuri tu, na popote ulipo nitakutumia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.